Jina naitwa Jonas Elisha. Mimi naongelea swala la zahanati. Hapa tuna mganga mkuu katika kituo chetu, lakini anasumbua katika mahitaji. Bahati nzuri nimesikia kwamba yupo mganga mkuu wa wilaya. Yeye ni shuhuda baadhi ya matukio ambayo yametokea. Mganga wetu anasumbua wananchi. Wazazi wanapokwenda kujifungua, wakati mwingine wanajifungulia nje kwa kukosa huduma, wanapata matatizo. Ukimpigia simu hapokei usiku, ukienda kugonga kwenye mlango hapokei. Naamini mganga mkuu wa wilaya analitambua hiyo. Haijapita hata miezi miwili, tukio yeye mwenyewe amekuja kushuhudia kuchukua mama mjamzito mlangoni, anamkimbiza katika hospitali yetu ya Heri. Unatusaidiaje katika swala hili? Maanake naona kwamba imekwisha kuwa kero kwa wananchi. Inawezekana hapa kati ya mimi mwananchi na yeye mmoja anaweza kudhurika kwa sababu hajali jamaa ya kijiji cha Mnanila. Unatusaidiaje katika swala hilo? Asante.
Buhigwe safi, Mnanila safi. Sasa ndugu zangu, ninawaleta hapa kwa mambo mawili. Moja, serikali imewatuma na inawalipa viongozi hawa ili waondoe kero hizo mlizozisema. Lakini la pili, nataka wajifunge hapa mbele ya mkuu wa mkoa kuhusu majibu yao, ili kesho na kesho kutwa tuje tuwahukumu nayo. Kuna swala la mganga wetu mkuu wa zahanati kusumbua wananchi na kutopatikana kwa wakati wananchi wanapokuwa na shida zao. Lakini pia kuna suala la rufaa, kwamba watu wanalazimika kusubiria rufaa kwenye hospitali ambayo mtoa rufaa mwenyewe anapatikana kwa shida. Lakini pia kuna lalamiko la mtu kuweza kujifungulia kwenye mlango wakati ambapo kama watendaji angekuwa makini ni kwamba huyo mtu asingeweza kupata matatizo aliyoyapata. Haya malalamiko ambayo wananchi wameyatoa hapa DMO.
Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi wa Mnanila. Ni kweli kituo chetu cha Mnanila kimekuwa na changamoto ambazo mwaka huu mwezi wa 3 nilifanya kikao na timu yangu ya ofisi ya mganga mkuu kwa ajili ya kujadili kero mbalimbali ambazo wananchi wanazipata na kuzitatua wao, maana ziko chini ya uwezo wao na uwezo wa ofisi ya mganga mkuu. Tukakubaliana. Mwezi wa 4 nikafanya kikao na watumishi wa kituo cha Mnanila pamoja na kamati ya uendeshaji wa huduma za kituo, tukakubaliana. Bahati mbaya sana, mwezi huu tukapokea taarifa saa 8 kasoro ya mama ambaye usiku, mama ambaye amefika pale akiwa tayari yuko hatua za mwisho za kujifungua, na kwa kuwa watumishi hawakuweza kuwa na mwitikio wa haraka kwenda kutoa huduma, basi mama akajifungulia nje. Na mimi nilipigiwa simu na mlinzi, nikaondoka moja kwa moja toka nyumbani kwangu saa 9 nikiwa na muuguzi mratibu wa huduma za mama na afya wilaya. Tulifika pale kweli tukamzalisha yule mama na kumpeleka hospitali ya Heri, kwa sababu mazingira ya kituo kile hayakuweza kuruhusu huyo mama kuendelea na huduma pale kulingana na tatizo alilokuwa nalo. Ofisi ya mganga mkuu tayari iliunda timu maalum ya kufanya uchunguzi wa tukio hilo, kubaini uzembe wa watumishi uliojitokeza, Tayari ripoti imekamilika na ikapelekwa ofisi ya mganga mkuu na ofisi ya mkurugenzi mtendaji pamoja na mapendekezo ya hatua mbalimbali za kuwachukulia wale watumishi kwa mujibu wa kinidhamu za kiutumishi. Lakini pia na ofisi ya Mheshimiwa DC ilipewa nakala ya ripoti hiyo. Tunatarajia ya kwamba ofisi ya mkurugenzi inaendelea na taratibu za hatua za kinidhamu, lakini watumishi hawa wote wana kwa hatua za awali tunaleta watumishi wengine kwa sababu tayari wamesababisha mazingira ya kutokuwa na imani nao wananchi wa Mnanila. Kwa hiyo niombe tu kwamba ndani ya wiki moja inayokuja tutakuwa tumeisha limaliza hili swala la rufaa la hospitali ya Heri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna fedha maalum inayopelekwa na serikali kwa ajili ya makundi maalum, na ili ile fedha iweze kuwahudumia yale makundi maalum, ndio maana ikawepo utaratibu. Utaratibu huu niliukuta huko kwamba mama anapokuwa ana shida, kwa sababu ile ni hospitali kubwa ambayo mara nyingi kesi zinazokwenda kwenda zile ambazo ni ngumu, basi apate rufaa kutoka vituo vyetu, kupunguza mrundikano na msongamano wa wagonjwa wakati mwingine ambao wangeweza kuhudumiwa kwenye hivi vituo vyetu vya kutolea huduma dispensary pamoja na kituo cha afya. Lakini niombe tu kwamba tumepokea hii kero ya wananchi na tutaifanyia kazi kuhakikisha kwamba tunaondoa mikingamo yoyote ambayo inawakwaza wananchi. Kwa hiyo niombe na hili kwamba ndani ya wiki hii kufikia Ijumaa nitakuwa nimeritebo vizuri na waratibu wangu. Tutakaa pia na kamati ya uendeshaji wa kituo cha Mnanila pamoja na wawakilishi wa wananchi ambao ni wenye viti na mtendaji kwa ajili pia kuireview hii system iliyopo na kuona the best way ambayo tutaitumia ili kuondoa kero za wananchi. Naomba kuwasilisha.
Mnanila safi, Buhigwe safi. Ndugu zangu wananchi, ninajua mna mengi ya kuongea nasi. Siku nyingine inabidi tuje tufanye kikao cha kukaa sehemu moja, kusiwe na ratiba ndefu. Mnialike tu tuje tuzungumze mambo mbalimbali kwa tuo. Usizungumze wala usiharakishwe, ili tusipewe pia na idadi ya maswali. Tuje tuulizane we mpaka kiu iishe. Nimekuja hapa, serikali ya awamu ya 5 imesema nikawatumikia wananchi, na kuwatumikia ni mpaka nijue kinachowasumbua. Nitakuja tena Mnanila na waahidi siku si nyingi,